Hao wanaosema kuhusu Harmonize na Kajala kuhusu umri, hao wanapoteza muda. Harmonize si kwamba labda amekosa wanawake wengine, hapana. Unajua huwezi kumpenda mtu.
Na kwa lile jina wapo.
Sikia, huwezi kumpenda mtu bila sababu. Umeelewa? Hata wewe mtangazaji huwezi kumpenda binti bila sababu. Ukiona mdada umemwendea amekupenda, kuna kitu amekipenda, na hawezi kupenda kila kitu. Kuna kitu ambacho kimemvutia kwako. Kwa Harmonize kuna vitu ambavyo vimemvutia kwa Kajala.
Kwa hiyo kumbe inawezekana hata mtu anaweza kama amependa kitu kimoja tu, lakini vingine vyote vikawa haviko sawa.
Huwezi kupenda kila kitu alichonacho mwanamke, hata mwanamke hawezi kupenda kila kitu alichonacho mwanaume. Unajua mwanamke anaweza kumpenda mwanaume kumwangalia kifua chake. Mwanamke pia anaweza kumpenda mwanaume anavyotembea. Kadhalika kwa upande wetu sisi wanaume. Unaweza kumpenda mwanamke kwa sababu tu labda jicho lake, mdomo wake, shingo au akitembea. Unajua mwanaume na mwanamke tofauti, wewe mwenyewe unaelewa. Tumeumbwa tofauti. Hata wewe ambao unanitazama au unanisikiliza sasa hivi, mimi ni mtumishi wa Mungu, pastor, nabii, kuhani. Kwa hiyo nimebeba siri za kimbingu. Hata wewe ambaye huenda labda unaishi na mwanamke ambaye amekuzidi umri, endelea kumpenda.
Na yule ambaye ndo tumeanza kuwapenda pia.
Ndio, hata wewe mtangazaji, kama umempenda mdada ambaye amekuzidi umri, amekuzidi age, wala mtu asikushauri kumwacha. Sasa huyo mwenye umri mkubwa unataka olewe na nani kama sio wewe? Unataka aolewe na nani kama sio wewe? Upendo hauangalii umri. Mungu anachokiangalia, anaangalia upendo. Mmependana? Na unajua kama mmependana, mzazi hana power, hana nguvu. Yaani kwa watu ambao wamependana, mzazi hana nguvu. Na ndio maana binti wa kike na kijana wa kiume wanapokuwa wamependana, wanapopeleka taarifa kwa wazazi, wazazi wao wanasikiliza hao watoto wanataka makubaliano yao.
Makubaliano yao.
Kwa hiyo hata mzazi anaweza akaweka pingamizi kwamba mimi sitaki huyu binti yangu aolewe na mtu fulani, lakini kama wamependana, usipofanya hivyo utashangaa binti yako amepigwa mimba. Amepigwa mimba na kijana. Kumbe ungejua ni bora ungemsikiliza, ameshakwambia amempenda. Kwa mfano, nitoe mfano labda unakuta labda mwingine labda ni dini tofauti. Lakini wamependana. Sasa kwa sababu wamependana, wewe huwezi kuingilia pale. Unachotakiwa kufanya ni kuwasikiliza au kuwaelimisha au kuwashauri. Kwa sababu wewe unaweza kusema okay, hawa watu wamezidiana umri, sitaki hiyo ndoa ifungwe, sitaki waoane. Wewe ni nani? Wewe sio Mungu. Bado tuko duniani hapa, sio mbinguni. Duniani sio mbinguni.
Kuna watu ambao wanasema kwamba mara nyingi ukipendana na mtu ambaye amekuzidi umri kuna vitu utavikosa.
Kwa mfano, ukisoma comment nyingi ambazo zinapinga Kajala na Harmonize kuingia mpaka kwenye ndoa, sababu bado hawajaingia by the way, lakini wanaopinga kwamba wasije wakaingia kwenye ndoa wanasema kwamba Harmonize atashindwa kupata watoto wengi kwa Kajala kwa sababu Kajala tayari umri unafika ukingoni.
Hapana. Nina maandiko mengi hapa. Ukisoma habari za Ibrahimu, Ibrahimu ukianzia Mwanzo 40 na kuendelea huko, ukisoma vitabu vingi vinazungumza kwamba Abrahamu alikuwa na umri mrefu sana, alikuwa na miaka mingi sana, na mke wake pia alikuwa na umri mrefu sana. Labda nichukulie tu mfano. Kwa mfano labda mtu wewe mwanaume na miaka labda 90 kwa mfano, halafu mwanamke labda na miaka 70 au 80. Unajua sisi wanadamu tunafikiri kushindwa, lakini Mungu yeye hafikiri kushindwa kama sisi. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba hao watu wameolewa katika umri mdogo, lakini bado wanaweza wakazaa. Labda niseme tu kwa mfano, hao wanaosema kuhusu Harmonize na Kajala kuhusu umri, hao wanapoteza muda. Kwa sababu Mungu kama Mungu, yote yanawezekana kwa Mungu.
Kama ameamua wewe pamoja, si?
Yaani kama ameamua kwamba Kajala na Harmonize kama wameamua kwamba sasa tunaamua kufunga ndoa au tumeamua kutoka ndani yetu, ndani ya mioyo yao wakiamua, mtoto anazaliwa, watoto wanazaliwa.
Sawa sawa. Kuna sehemu pia ambazo watu wanazitumia kama udhaifu kwa Harmonize, kwa sababu kuna nyimbo aliyowahi kuiimba pia ndani yake. Wakati anaimba ile nyimbo yake akawa amezungumzia swala la labda watu wengine wanamuona amechelewa kuja mjini, ndio maana ameamua kumpenda bibi, lakini anakuambia yeye umri kwake ni namba, haangalii hilo swala. Unahisi si hata Harmonize mwenyewe kama vile anaona au nakosea nini, mbona watu wote wanapinga?
Hapana, unajua mimi naweza niseme kitu kwamba kwa mimi ambavyo mimi naona, ambavyo mimi naelewa, Harmonize si kwamba labda amekosa wanawake wengine, hapana. Unajua huwezi kumpenda mtu.
Na kwa lile jina wapo.
Sikia, huwezi kumpenda mtu bila sababu. Umeelewa? Hata wewe mtangazaji huwezi kumpenda binti bila sababu. Ukiona mdada umemwendea amekupenda, kuna kitu amekipenda, na hawezi kupenda kila kitu. Kuna kitu ambacho kimemvutia kwako. Kwa Harmonize kuna vitu ambavyo vimemvutia kwa Kajala.
Kumbe inawezekana hata mtu anaweza kama amependa kitu kimoja tu, lakini vingine vyote vikawa haviko sawa.
Huwezi kupenda kila kitu alichonacho mwanamke, hata mwanamke hawezi kupenda kila kitu alichonacho mwanaume. Unajua mwanamke anaweza kumpenda mwanaume kumwangalia kifua chake. Mwanamke pia anaweza kumpenda mwanaume anavyotembea. Kadhalika kwa upande wetu sisi wanaume, unaweza kumpenda mwanamke kwa sababu tu labda jicho lake, mdomo wake, shingo au akitembea. Unajua mwanaume na mwanamke tofauti, wewe mwenyewe unaelewa. Tumeumbwa tofauti.
Kuna jamaa ambaye yuko hapa nyuma ambaye alikuwa anajaribu kunielekeza baadhi ya vitu kabla sijafanya hata hii interview. Amekaa nyuma hapo kwenye bench. By the way namuona na anacheka. Bwana Has_Billion ni vile hamuoni tu. Alikuwa anazungumza pia mambo mengi kuhusiana na hivyo. Yeye anapenda wanawake wenye maumbo makubwa ambao wamejaliwa kuwa na viuno vikubwa. Anapenda hivyo. Kwa Harmonize, kwa kuangalia kwa kawaida, unahisi amempenda Kajala kwa sababu tu labda ya umbo lake ama kwa sababu hajaweka wazi, inawezekana tusifahamu
Unajua naweza nikaongea kwa kubahatisha, lakini ninavyoona, unajua Kajala ana akili. Kajala ni binti ambaye anajitambua. Kajala ni mtu ambaye ana akili. Kwa Harmonize ameangalia akili alionayo Kajala.
kwamba itawapeleka sehemu,
Nakwambia watafika mbali, Kajala na akili. Na kwa sababu Kajala na akili, Harmonize amekuwa makini kwamba unajua sio kwamba labda Harmonize ameanza tu na Kajala. Amekutana na watu wengi. Ukikumbuka na yule mzungu yule, umeelewa? Kwa alichokiangalia Harmonize in short, akili. Kajala ana akili.
na hicho ndio kitu ambacho kimemvutia.
Na hicho kimembeba. Kajala kimembeba. Kwa Harmonize kimembeba sana. Kwa hiyo Harmonize alipiga mahesabu kwamba nikiwa na Kajala, siwe tu na Kajala kwa sababu ana muonekano fulani, siwe tu na Kajala kwa sababu ni mtu fulani au maarufu. Nakuwa na mtu huyu kwa sababu ana akili. Amekuwa na mtu yule au yuko na mtu yule kwa sababu ana akili. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kilichomvutia Harmonize sana ni akili, kwa sababu anajua kabisa kwamba kupitia Kajala atapata faida. Atapata faida. Yaani kupitia Kajala Harmonize lazima afike viwango fulani.
Sawa sawa.
Yes.
Okay, kwa kuhitimisha kwenye swala la utofauti wa umri sasa, kuna baadhi ya watu ambao wanasema ni vibeni 10, wanaitwa vibeni 10 kwa sababu tu ya umri. Unakuta mwanamke ni mkubwa, kijana amempenda mwanamke mkubwa afu yeye ni mdogo, anatumia ile chance ya kuwa na yule mwanamke kwa ajili ya kutengeneza uchumi. Hii dhamira ya utofauti wa umri na hilo jambo tunaliweka vipi?
Mimi narudi tu kwenye pointi yangu pale pale kwamba unajua mambo ya umri, na nikianza kusema kwamba labda huyu jamaa labda kuna vitu amevifuata labda hela nini, hata Harmonize sio kwamba hana hela, hela anayo. Umeelewa eh? Hela anayo, ni siri yake, na shilingi ngapi ni siri yake. Lakini hata Kajala sio kwamba ni mtu ambaye yupo tu. Kwa wale watu wamekutana wote wana network. Network. Wote wana network ya economic, ya uchumi. Umeelewa? Kwa ni watu ambao unaweza ukamwona Harmonize kama vile ni mdogo, anaweza kawa mdogo kwa umri, lakini akili Akili kawa ni kubwa.
Ikawa ni kubwa. Wanasema imepevuka.
Ikaweza kumbeba nani yule mwanamke.
Sawa sawa.
Mimi sijaelewa malengo yao ni nini zaidi, lakini Mungu tu awasaidie, mipango wanayoipanga ikapangike ikae vizuri.
Sawa sawa.
Yes.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.